Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yangu hii ya masuala mazima ya ujenzi pamoja na decoration kwa ujumla. Sasa leo bwana, mimi nimeona nikuletee ramani ya vyumba vitatu. Nikizungumzia ramani ya vyumba vitatu ni ramani fulani kubwa, ni nyumba kubwa of course, na unisikilize mwanzo mwisho, na kama una uwezo ugandishe video hii alafu uchukue peni na karatasi, kwa sababu naenda kuichambua nyumba hii kwenye swala zima la gharama, na nitaenda mpaka kwenye linta ama nitavuka kidogo mpaka kwenye kozi mbili za juu ambazo mara nyingi zinakuwa mbili, tatu mpaka nne, inategemea na unavyopaua mwenyewe huko juu. So nitaeleza bajeti ya nyumba hii yote kwa ujumla kuhusiana na kwenye ujenzi tu, yani nitaanzia chini kuanzia tofali zinapopanda mpaka juu kwenye kozi za juu, kuanzia kwenye kupaua na nini. Nadhani itakuwa ni siku nyingine kutokana na muda na ili tufanye biashara sasa kwenye swala zima la ramani, hatuwezi kuongea kila kitu. So hiyo ni technique ya biashara ambayo naitumia, so msijisikie vibaya. Kama ukihitaji mambo mengi zaidi unaweza ukanicheki kwenye ramani yake, ndo kuna quotation nzima. Sasa moja kwa moja, kabla sijaendelea, ni kuombe kwanza usubscribe kama bado hauja subscribe. Jitahidi kwanza usubscribe kwa sababu mambo ni mengi na tunaposti vitu vingi. So ukisubscribe unakuwa mtu ambaye unakuwa updated sana na mimi, yani kila ninachokiposti unakuwa unakiona. Una subscribe alafu unabonyeza alama ya kengele. Lakini mwisho wa video ukimaliza kutizama usiache kucomment chochote. Yani unaweza ukacomment kopa, unaweza ukacomment nyumba kali, unaweza ukacomment ramani nzuri, chochote kile ambacho unahisi wewe unaweza uka shout out na mimi unaweza ukafanya ili kunipa mimi motisha ama ile hali ya kuendelea kufanya hivi vitu kila siku. Sasa tuje kwenye point yetu. Hii nyumba ni kwanza ina master bedroom moja, alafu ina self bedroom mbili, na ina studying room, ina public toilets, ina kitchen, lakini ina kitchen store na ina dining na ina sitting room. So ni nyumba ambayo imekamilika, yani ni nyumba ambayo unaishi wewe na familia yako na mnakuwa comfortable kabisa kutokana na mazingira yenyewe na ukubwa wa nyumba yenyewe. So tukiingia kwenye swala la bajeti, ni nyumba ambayo ni nyumba zinajengwa kila siku. Yani hizi ni nyumba ambazo kwenye mazingira yetu ni nyumba ambazo ndo zinajengwa sana, kwa sababu watu wanaojenga nyumba hizi sana sana ni watu ambao wenye familia, yani mtu baba, mama na watoto wake, mara nyingi ndo zinakuwa nyumba zao. Kwa watu ambao wanaanza maisha, sidhani kama nakushauri ama niseme kwamba ni ku advice yetu ujenge nyumba kubwa kama hili. Mimi siwezi kutoa ushauri kwa mtu ambaye anaanza maisha, yani kijana mdogo. Yani kumiliki nyumba kubwa mimi kwangu sio ufahari. Anaweza kamiliki nyumba ndogo kwa sababu ya kufanya development nyingine. Unajua unapoinvest nyumba kubwa kama hii ambayo hauingizi pesa na hauna familia, yani huna sababu ya kumiliki nyumba kubwa kama hii alafu ukajenga nyumba kubwa kama hii, bi maana kwamba wewe unatakiwa uwe na uchumi mzuri sana, sio unajenga kwa kuungaunga. Yani tunaweza kwa lugha ya kimjini mjini tunasema umeshatoboa ndio unafanya kitu kama hichi. Lakini kama bado unajitafuta, jenga tu nyumba yako ndogo ya gharama nafuu, nyumba vyako viwili, umeona bwana, sitting room, dining, nini hivyo, lakini usijenge nyumba kubwa alafu mwisho wa siku sasa mpaka likakushinda kufanya finishing. Yaani kuna watu wanaishi lakini wanaishi kwenye nyumba ambazo hazijaisha, chini floor haipo, yani ovyo ovyo. Sasa ile inakuwa maisha yenyewe madogo. Tuishi kwenye maisha ambayo ya kila, yani tuna enjoy kila siku. Turudi tena kwenye mada yetu. Hiyo nilikuwa nachomekea kidogo ama natoa ushauri kwa watu ambao wanatakiwa kuingia kwenye ujenzi. Sasa hii nyumba yote unavyoiona imeingia tofali 2500, na tofali 2500 gharama yake ni milioni 2,500,000. Lakini hiyo ni bei ambayo kimjini mjini, yani ki Dar es Salaam ndo tunauziwa tofali mpaka imefika site tunaambiwa shilingi 1000. Kwa hiyo napata pia simu nyingi kwa mikoani tofali kama leo nilipata message, kuna nyumba nilielezea, kuna mtu akasema umeeleza kwamba tofali kwa mjini ni 1000. Sisi kwetu tofali ya nchi tano ni 1300. Umeona? Kwa hiyo kuna changamoto za ujenzi wa mikoani na ujenzi wa Dar es Salaam. Kidogo naona Dar es Salaam vitu vyake kama affordable hivi, na hisi labda kutokana na bandari na nini, materials yanaanzia kufikia hapa. Kwa hiyo mikoani inakuwa kama usafiri, mtu ana calculation ile ya usafiri, ya gharama ya kutoa huku kupeleka kule. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima vitu vitakuwa vinapanda kwa sababu cement, tofali inajengwa na cement, na cement mara nyingi inatokea viwanda vingi vya cement vipo huku. So kutoa hapa kupeleka Moshi, kupeleka wapi, kupeleka wapi, kidogo inakuwa expensive. Na kuna sehemu ambazo yani hazifikiki kabisa. Kwa hiyo mpaka mtu anajenga kwa tabu sana.
Kwa hiyo mikoani sijajua, lakini kwa Dar es Salaam tofali moja ni shilingi 1000, ambayo nyumba hii inaingia tofali 2500 tu mpaka kwenye kozi za juu. Lakini pia kwenye swala zima la simenti, zinaingia simenti inaingia mifuko 45. Lakini mifuko hii 45 ni kwenye kujenga tu, hujapiga plasta, hujafanya chochote. So unavyoendelea huko nadhani mifuko itaendelea zaidi. Tena itaendelea zaidi kwa sababu kuna tiles, kuna plaster, kuna mambo mengi. Na mifuko 45 huku sasa hivi mfuko ni 16,000 mpaka umeufika. Maana yake tukifanya calculation ya 46 mara 16 ni 720,000. Kwa hiyo unaweza kuchukua 720,000 ukijumlisha na ile 2,500,000, jibu nadhani utakuwa nalo hapo. So tunatumia na nondo kwa ajili ya kufunga mkanda wa chini na wa juu, yani kwenye msingi na kwenye linta, ambazo tumetumia nondo 48, yani za kuzunguka nyumba pamoja na mikato mikato yake. Na nondo sasa hivi ni shilingi 22,000, zimeshuka. Zilikuwa kwa watu ambao walikuwa bado hawajajua, hawajaingia kwenye ujenzi hivi kipindi cha nyuma kidogo, nondo zilikuwa expensive sana. Zilifika mpaka shilingi 25,000, 26,000, lakini kwa sasa hivi zimeshuka, zimefika mpaka kwenye shilingi 22,000, ambazo before ya yote kabisa tulikuwa tunanunua nondo 16,000 kipindi cha Magufuli, 16,000 mpaka 15,500, lakini zikapanda sana, yani zikapanda mara mbili, zikawa tunanunua shilingi 25,000, lakini kwa sasa hivi pia zimeshuka, zinauzwa shilingi 22,000. Lakini pia hiyo 22,000 ilikuwa ni bei ambayo zamani tulikuwa tununui kwa bei hiyo, lakini mambo yanabadilika, tuwezi kujua, na sitaki kuingia sana kwenye budget na nini za serikali na nini, mipango yao ni mipango yao wenyewe. Sisi kama wajenzi tunadili na ujenzi. Kwa hiyo nondo sasa hivi ni shilingi 22,000. Kwa hiyo tukifanya 22 mara 48 ni 1,056,000. Kwa hiyo 1,056,000, 720,000, 2,500,000. Jibu unalo. Lakini pia tunatumia na mchanga. Mchanga zitaingia lori mbili, ambayo lori moja ni 80,000. Kwa hiyo 80 mara mbili ni 160,000. Kwa hiyo tunachukua pale 160,000, alafu tunachukua 1,050,000 na 60,000, tunachukua 720,000 na 20,000, alafu tunachukua 2,500,000. Kwa maana hapo jibu utakuwa umelipata wewe mwenyewe. So jibu hilo ndio gharama ya ujenzi huu mpaka unapokuwa umefika kwenye kozi za juu. Maana yake hapo stage inayofuata sasa ni kupaua, inategemea unapauaje. Ukitaka kupaua kama hivi, ukitaka kupaua kwa mfumo mwingine, lakini ukitaka kupaua kwa mfumo mwingine maana yake hata ile ramani pia haitokuwa hivi ambavyo ilivyoandaliwa. Kwa sababu ukisema upaue kwa mfumo wa hidden roof, tutaanza chini kuanzia kutengeneza mazingira ya kuja wewe kupaua kwa hidden roof. Kwa hiyo kwa maana hiyo nyumba hii itabidi iwe hivi ambavyo unavyoiona, na unavyoiona hivi ramani yake ipo hivi hivi ya ndani, kuna mikato. Tunashindwa tu kuonyesha ramani za ndani kwa sababu tunaogopa kufanya hii biashara itakuwa ngumu sana, kwa sababu mtu kishamuonesha michoro ya ndani, mikato ya ndani, anakuwa ndo ushampa ramani yenyewe. So kama umeipenda ramani hii tupigie kwa simu namba 0659877756. Lakini pia nitoe ushauri, hii namba inapatikana WhatsApp na mara nyingi tunakuwa site. So kama ukiona umepiga simu mara ya kwanza haijapokelewa, jitahidi kutuma ujumbe kwenye WhatsApp, nahitaji ramani fulani, tutakuwa active sana. Yani WhatsApp tuko active kuliko hata kupokea simu, sababu mara nyingi tunakuwa tuko busy na wateja wanalalamika. Sometimes unakuja kukutana na missed call mpaka 20, 30, 50. Kwa hiyo kuwapigia watu wote inakuwa kidogo ni mtihani, lakini jitahidi muwe mnatucheki WhatsApp, hii inakuwa ni beta zaidi, utatupata kwa uharaka zaidi kuliko hata ukiwa unatupigia simu. Na namba hizo hizo nimesema tena zipo WhatsApp. So wakati ni huu, na mwisho wa video ningeomba mdau wangu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chochote. Mimi naitwa Mr. House Decoration. Yao yao.